Vijana pia kuweni wasikivu. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana tunaomba muwe wasikivu. Vijana kuweni wasikivu. Unapoambiwa usiende kucheza cheza kwenye nyumba ile, wakubwa wanafahamu. Mimi tumependana, sisi tumependana, sasa unatuingilia. Kwa nini baba aongee? Pengine alipita kule. Pengine yule ni dada yako. Foko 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 foko. Uhuru, tu uhuru, wakuolewa, wakuoana, wakuoana nini? Sikiliza watu wazima. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa katika Kristo. Kati ya mambo yanayosumbua Wakristo wengi, Wakristo wengi sana wanalalamika juu ya matatizo ya ndoa. Wanalia juu ya matatizo ya ndoa. Matatizo ya kifedha sio matatizo makubwa sana. Watu wengi wana matatizo ya fedha, wamezoea hali yao, lakini matatizo ya ndoa wanalia. Ngina masafadha wanasema ndoa haivunjiki. Kwa hiyo mimi ni uwawe, mimi ni uwawe kwenye ndoa, ning'ang'ania kwenye ndoa. Mimi nikwambia umuoe huyo. Tulikuonya, tulikuonya, kaa mbali, achana naye. Hakufai, achana naye. Mimi tumeelewana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, matatizo mengine ya ndoa yanaweza kutatuliwa endapo tu vijana tutakuwa wasikivu. Wasikiliza ukishaambiwa kwamba ukoo huu usioe, acha, pengine baba yako alipita huko. Na ni nani watoto wa vijana mnaoenda kuoa nyinyi? Mnaelewa vizuri? Au nyinyi mabinti? Matatizo mengine ya ndoa mnajitafutia wenyewe. Unapoanza kuoana pale, lile pepo la ndoa lile, kuna kipepo cha ndoa, pepo la ndoa baya sana. Yaani mtu akishakomaa amekomaa, hataki. Yaani amekufa hivi, amefia kidondani, hataki. Unamwambia wewe acha, aelewi, aelewi. Wewe kabila hilo sio zuri, hilo kabila hilo ukishajenga nyumba, ukishakuwa na gari, linaua mwanaume, kabila hilo halifai. Ameng'ang'ania kama kidonda. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna makabila mengine ukienda kuoa mwanamke, wewe umeshapata hela, umejenga magari na nini, una magari yako na majumba nini na nini, kinachofuatia pale ni wewe mwanaume kukurestisha ni pisi. Unaambiwa usiende kule, watakurestisha ni pisi. Fuka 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 fuka. Na baadaye sasa unaambiwa kwamba umeshafunga ndoa, ndoa haivunjiki. Wa mapadri kuweni na moyo wa ukarimu. Hata sasa nifie kwenye ndoa. Sasa tulikuonya. Tumsifu Yesu Kristo. La msingi ni ile, mpendwa katika Kristo. Kuingia kwenye ndoa ni hiari. Kuingia ni nini? Hiari. Lakini kutoka mpaka Mungu akutoe kwenye ndoa. Hata kama mnasema sijui tumevunja ndoa mahakamani, hakuna hakimu mwenye mamlaka ya kutenganisha sakramenti. Hakuna hakimu mwenye mamlaka ya kuvunja sakramenti. Hakuna mahakama yenye mamlaka ya kutengua sakramenti. Maana hapa kuna mahakimu, sijui hapo kuna mawakili. Wewe wakili unanisikiza wewe. Huna mamlaka, sijui wewe, sijui ni akili, sijui ni hakimu, sijui ni jaji, jaji, hakimu, wakili, huna mamlaka ya kutengua sakramenti. Mimi naongelea sakramenti ya ndoa. Ile sacramentality inabaki pale pale. Sijui mnanielewa vizuri? Ule usakramenti wa Yesu ule unabaki pale pale. Basi tuwasaidie, mbona watauana? Sasa watauana, tulishawaonya. Tulishawaonya, akaamua kunywa sumu. Unajua? Yale matatizo mengi ya ndoa mnajitakia wenyewe. Mnajitakia wenyewe. Tunakwambia wewe usiende kule kabila lile kwao. Kabila lile pale tunalifahamu sisi. Binamu ni mboga ya dharura. Usiende kule. Si tumeelewana. Usiende kule kabila lile sio lenyewe kabila, usiende kule, waache waoane wenyewe kwa wenyewe, usiende kule. Hivi na hivi na hivi, hivi na hivi, sisi tuna elimu, sisi tuna elimu. Yanakupata. Yakishakupata, faza naomba utenganishe. Utenganishe nini? Tukukunyima mnakimbilia mahakamani huko.
Hata mkitenganishana mahakamani huko, sakramenti ya ndoa iko pale pale. Na ndio maana sisi tukishakufungisha ndoa hapa, hata mwende mkadanganyana na hakimu sijui na jaji mtengua ndoa hiyo, upate sakramenti ngo mpaka uliende na mke wako. Umeelewa jamani? Najua ndoa nyingi zina matatizo, lakini basi walau tutibu ndoa za watoto wetu wanapokuja kuoana, wawe ndoa ziweze kuwa imara. Najua wanabibi hawa, wabibi hawa, watu wazee wa zamani wale, unaona bibi vina miaka 90 bado yuko na mume wake, vina miaka 80 bado. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile cha zamani walikuwa wasikivu. Baba anaona unaingia ingia nyumba ile. Wewe kijana, jana umeingia kule na leo umeingia kule, alafu kule kuna mabinti. Marufuku nisikuone kule, hata mazoea. Ndio baba, nimekuelewa. Na kuruhusu kama ukitaka kwenda, nataka kuna nyumba iko kule. Mwenzako ameshafanya survey, anajua kwamba kule kuna amani. Ndio maana ndoa zilikuwa zinadumu. Mmoja hapa niambie nani, nyosha kidogo kama mimi bibi yangu aliachika au babu yangu na bibi yangu waliachana. Nani? Wanaoachana ni hawa mama zetu hawa wa .com hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Usikivu, usikivu, usikivu. Wengi ndoa zinawasumbua kwa kuwa hamkuwa wasikivu. Mliweka pamba masikioni. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui umenielewa? Hawa ambao ndoa zimeharibika, hawa tuachane nao kwanza. Tushughulike na watoto. Waoe sehemu sahihi. Sawa jamani? Sasa wewe mfano unatoka hapa, wewe msafa mwenzangu. Unatoka hapa, unaenda huko kuolewa na Mkongo. Na wewe kule kuolewa na Wakongo kule unashangaa wanakula vitu vya ajabu ajabu. Wewe nyinyi mmekutana chuo kikuu mmeelewana. Si ndio ameshafunga, umeambia wewe unafahamu tabia za Wakongo lakini unajua wanakula nini? Haina shida, sisi wasomi. Sasa wamefika kule kwao, wamefika machakula yao hayo. Utafanya nini? Naomba nivunje ndoa. Tulisha kuambia. Haya, unaondoka hapa. Kabila leo hamli nyani, si ndio? Hamli nyani. Hamli nyani, hamli nyoka. Haya, mmekaa pale chuo kikuu pale, sijui musti, sijui mmeelewana wenyewe. Unaenda kwenye kabila lao kule. Nashangaa mama unaletewa pale zawadi. Manyani ndio uchinje wewe. Unaletewa pale na machatu, yani machatu. Yani hiyo ndio heshima ya pekee, yani machatu, manyani. Yani ule unenepe mwenyewe yani. Tumsifu Yesu Kristo. Utafanya nini hapo? Fuka fuka, tulielewana chuo kikuu, tulielewana. Kristo. Yaani ni hivyo wapendwa. Unapooana na mtu, unajua kwamba nyuma yake kuna watu. Ndoa ina uso wa mbele, lakini pia kuna uso wa nyuma. Kuna bibi nyuma, kuna babu nyuma, kuna mamila nyuma, kuna makaburi, kuna mamizimu. Kumbuka na mamizimu pia hayo. Kumbuka na makaburi yao pia, umeolewa nawe pia. Kumbuka na waganga wao pia. Kumbuka na manyoka wanayokula. Kumbuka na machatu wanayokula. Kumbuka na manyani wanayokula. Kumbuka kwamba kwao kupatikana msiba, hata kama kuna msiba lazima unyoe kipara, hata kama una rasta lazima unyoe kipara. Kumbuka hiyo. Kumbuka kwamba kabila lao lile, wewe mume akifa hutoki pale, unaolewa na mdogo mtu. Mmenielewa vijana? Msioolewa mmenielewa vizuri? Mimi sio kama nafanya ukabila, nawaambia kwamba wasikilizeni wazazi wenu. Sikiza wazazi wenu. Wazazi hao wana mangamuzi, wanafahamu. Sasa watoto wakishaingia na pepo la ndoa tena wanang'ang'ania ng'ang'a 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 ng'ang'a. Kumbuka, kumbuka. Inzi mbishi, inzi mbishi hung'ang'ania maiti mpaka kaburini. Mwisho wa kunukuu.